Sana, tupige makofi mengi tafadhali. Ya meza kuu tunaweza tukaketi.
Yeah. Mabebi unavyofanya fanya, wana hanya hanya, hawana la kusema kwetu, kama bucha na nyama nyama, nilishakumanya kwako napitaga peku. Oh baby I love you, oh baby I need you, oh baby I want you, oh baby I. Ananigogo kama DJ Black akishika mic yani zo leo, yani kalisha katika
Yeah. Mama. Twende. Karakara. Nipo na dake. Tuturu turu tutu. Twende. Shika. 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 Nini? Twende.
Muungano wa Tanzania, CBETA, tuongee kwa Kiingereza. CBETA, prioritize building your nation. TRA, tuanze kwa Kiswahili. TRA, pamoja tunajenga taifa letu. TRA, together we build our nation. Niwashukuru sana ndugu mlezi Dr. Lwanga kama sikosei, na uongozi wote wa CBE ambao uko hapa, Madam Martha na timu yako, uongozi wa wanafunzi chuo chetu cha CBE, ndugu viongozi wote wa CBETA, Martha na wenzako, wahitimu wa CBETA, niwapongeze sana, wanachama wote wa CBETA na wale wengine ambao ni coming members, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, pamoja na wasanii wetu, mmefanya vizuri sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, habari ya mchana jamani. Tulianza asubuhi. Jina langu mimi naitwa Paul John Walalaze. Naitwa CPA Paul John Walalaze. Tuliambia kwamba ambao tuna CPA tujitambulishe. Kwa hata ninyi ambao ni wahasibu, obvious level yenu ya mwisho lazima uwe na nini? Lazima u aim higher. Kwa tukiamini kwamba wote tunaendelea vizuri. Martha, kabla sijaendelea, niombe uhesabu hivi viti ambavyo viko hapo mbele, ili angalau makosa mengine msije mkarudia kipindi kingine. Hivi vitu viko vingapi? Hivi ambavyo viko hapa. Mbona mimi nikihesabu havifiki sita. Viko vingapi? Viko vinne. Ni namba 2, 3, 5, 7, 9, 11. Zinaitwa namba gani? Whether utaziita witiri au tasa whatever. Lakini namba ambazo obvious inagawanyika kwa wenyewe au hazigawanyiki kwa mbili, tuseme hivyo. Ndio hivyo. Siku zote tukiandaa hafla yoyote kwa hapa mbele tuangalie, especially kama ni vinne, maana yake lazima kuna kimoja kiwe vitano, si ndio hivyo? Kama ni vitatu, kama ni saba, somewhere, ili angalau protocol tuweze kuizingatia. Sasa tunawaandaa, si hatuandai tu kwa ajili ya just graduation, tunawaandaa kuwa viongozi wa kesho, si ndio hivyo jamani? Nimeona hapa tuna uongozi wetu umesheheni. Tuna rais wa chuo, rais wa CBETA, naamini tutakuwa na makamu kama sikosei. Sijajua uongozi ukoje, lakini tuna katibu, tuna mhasibu. Mhasibu mwambie event kama hiyo haga haina excuse. Sababu ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukajua hata kuongea naye. Event manager na wengine PR na kadhalika. Tunawapongeza sana kwa nyie kuchaguliwa. Naamini hamjajiteua wenyewe, mmechaguliwa na wanachama wenu kama viongozi wa CBETA kwa mwaka huu wa fedha 2024 2025. Awali ya yote nipende Kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutujalia uhai na kutufikisha siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya. Aidha, niwashukuru wote kujumuika katika mahafali haya ya kuwapongeza wanachama wenzetu wa CBETA ambao wamehitimu katika chuo chetu cha biashara. Ndugu wageni waalikwa, Mamlaka ya Mapato Tanzania imekuwa ikitumia vijana katika vyuo pamoja na shule kama sehemu ya kuandaa kuwa wazalendo wa kweli katika kusimamia mapato ya serikali pindi watakapomaliza masomo yao. Tumekuwa na hivi vilabu vya kodi, tumekuwa nao katika ngazi ya sekondari, katika ngazi ya vyuo, na hapa chuo cha biashara cha elimu ya biashara ni kama sehemu mojawapo. Lakini hapa kwanza pili nipende kuwapongeza, mmewaalika hata wenzenu wa vyuo vingine kama sehemu ya kudumisha ushirikiano. Kwa hiyo tunaamini kwamba hizi elimu za kodi tukianza huku kwenye vyuo, tukianza huku kwenye shule, tutapeleka elimu kwa jamii. Mmesema wenyewe hapa mapato ya serikali yanahitajika kwa wingi sana, na kila mmoja ana nafasi yake ya kujenga nchi yetu. Usimamizi huu wa mapato ya nchi unaweza ukawa njia ya kutumika kama wafanyakazi wa TRA pindi wanapomaliza masomo yao, au kuwa mawakili wema kwenye kulipa kodi stahiki endapo watakuwa wafanyabiashara au wawekezaji, sababu tayari watakuwa na elimu ya kodi. Lakini kikubwa zaidi ni kuweza kutimiza wajibu wao wa kulipa kodi mara tu watakapoanza kupata mapato. Kwa hiyo ninachoamini kwamba hata sasa hivi mapato mnapata, sababu tunasema kwamba duniani kuna vitu ambavyo ni viwili hatuwezi kuviepuka. Cha kwanza ni nini? Ni kulipa kodi, na cha pili ni kifo, kwamba kila mmoja lazima atapitia huko, sababu tuko hapa, tuko hai, tunatumia. Tukienda kufanya manunuzi yetu yote tuhakikishe tunadai risiti. Mkisikia TRA imevuka malengo ya ukusanyaji kodi, mjue ninyi mlikuwa na mchango mkubwa. Naomba tujipongeze kwa hilo. Izingatiwe kwamba katika mwaka huu wa fedha 2024 2025 Mamlaka ya Mapato Tanzania tumewekewa lengo la kukusanya jumla ya shilingi za Kitanzania trilioni 30.4. Ndani ya trilioni 30.4 kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11 tumefanya vizuri kwa kuvuka malengo kwa zaidi ya 100%. Tujipigie makofi. Ukifanya hivyo, najua hapa tunawafanya kazi wana mchango wao, ninyi wanafunzi mna mchango wenu, ninyi wahitimu mna mchango wenu, mmekuwa mkihamasisha ulipaji kodi wa hiari. Tukifanya hivi, hata haya maendeleo ya nchi tunayoyataka yatakuja, kwa sababu kodi ina function kubwa sana ndani ya nchi. Nchi ambayo haikusanyi kodi itakuwa ni nchi mfu. Maendeleo haya tunayoyataka, naamini katika ngazi ya vyuo kuna wengine hapa wanasomeshwa na nini, na bodi ya mikopo, si ndio hivyo? Tunapata zile boom zinatoka wapi? Ni kodi ambazo wanalipa wazazi wetu, ni kodi ambazo tunalipa sisi, ni kodi ambayo unalipa hata wewe kwa kupitia manunuzi yako. TRA ina imani kubwa kwamba mtaendelea kuwa mabalozi wazuri wa kodi na TRA hususani huko uraiani. Niwakumbushe, jamii yetu kwa muda mrefu sasa imekuwa na uelewa mdogo kuhusu masuala ya kodi. Hii imepelekea wakati mwingine kukwepa kodi bila kufahamu athari zinazoambatana na ukwepaji wa kodi. Bila kufahamu athari ambazo zinazoambatana na huo ukwepaji wa kodi. Tukitumai kwamba kwa kuwa mmejifunza mambo mengi yanayohusu kodi, mkawe walimu na mabalozi wazuri wa kuwaelekeza na kuisaidia jamii kuhusu uelewa wa masuala ya kodi. Ndugu wahitimu, ninaomba mkawe raia wema kwenye kusaidia mambo mbalimbali katika jamii. Ninyi ni wasomi wazuri, mkawe msaada wa kitaalamu kwa utaalamu ambao mliupata hapa mkiwa chuoni. Msijitenge katika jamii yenu kwa usomi wenu, mkawe makimbilio na mfano wa kuigwa. Isikawa mimi nimesoma, mimi nikaanza kuwa pembeni, nikakaa pembeni na jamii. Jamii inatuhitaji kwa wingi sana. Elimu ya kodi hiyo mlioipata, ABC za zote za kodi ambazo mmezipata, tunaamini kwamba zitakusaidieni katika kuhakikisha kwamba mnapeleka ujumbe wa kodi katika jamii. Tuwatakie maisha mema yenye mafanikio. Najua wengine tutakutana TRA, naamini, na wengine tutakutana katika maeneo mbalimbali ya kulijenga taifa.
Kwa hiyo tukikutana huko tukumbushane masuala mbalimbali ya kodi. Kwenye kodi kuna vitu mbalimbali. Cha kwanza kuna masuala ya usajili. Sisi mamlaka ya mapato tunawasajili walipa kodi kwa kuwapa namba utambulisho wa mlipa kodi, yaani nini? Tini. Tini ambayo inatolewa bure kabisa, ambapo kuna tini ambayo ni ya biashara na nyingine ambazo si za biashara. Na pili ni uwasilishaji wa return mbalimbali za kodi pamoja na makadirio ya kodi. Haya ni vitu ambavyo ninyi mmeshajifunza. Na nyingine ni kuhusu malipo ya kodi. Mfano kama mwezi huu wa 12 tunahimiza watu kulipa makadirio ya kodi yale ya awamu ya 4. Tulianza mwezi wa 3, tukaja mwezi wa 6, tukaja mwezi wa 9, na sasa hivi tunakuja kumalizia kwa mwaka huu wa kalenda tarehe 31 mwezi wa 12 tutamalizia hii awamu ya 4 kwa mwaka huu 2024. Na ninyi mtaenda kuwa mabalozi wazuri kule mtaani na kule nyumbani kuwaambia wazazi wetu na wafanyabiashara na walipa kodi wote ya kwamba mwezi wa 12 tarehe 31 ni tarehe ya mwisho ya kulipa kodi ya awamu ya tatu ya awamu ya 4 kwa mwaka huu 2024. Tukishirikiana kwa pamoja mtajenga taifa kwa njia moja au nyingine. Sehemu nyingine ni ushawishi wenu wa kuhakikisha kwamba tunaenda kuishawishi jamii kudai risiti. Tunaenda kuishawishi jamii kufanya nini? Kudai risiti. Risiti hizo ndio kuna kodi za serikali ambazo ziko mle ndani. Ndugu wanachama ambao mmebaki, wanachama wa CBETA, cha kwanza niwapongeze kwa ninyi ambao kwa jinsi mlivyojiunga na CBETA. Nimesikia kwenye risala ambayo imesomwa na kiongozi wenu ya kwamba kumekuwa na ongezeko mwaka hadi mwaka kwa wanachama wa CBETA tokea mlivyoanzishwa. Sasa hivi najua hii ni mahafali ya pili, lakini tokea mlivyoanza mnaonekana kana kwamba ni wachanga, lakini mnaonekana kama ni chuo ambacho kiko na uzoefu mkubwa sana kwenye masuala haya ya kodi. Kwa hiyo tunaamini hata uongozi ambao umechaguliwa mtaenda kushirikiana na uongozi wa mamlaka ya mapato. TRA sisi tuna idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano. Idara yetu ya customer care ambayo chini ya Madam Onesta ndio mlezi wa hivi vilabu vya kodi. Na sisi wengine kama upande wa elimu tuhakikishe kwamba tunakuja kutoa nondo, tunakuja kutoa taaluma inayohusiana na kodi, mpate ABC za kodi. Si tu kwamba itawasaidia kwenye clubs, lakini naamini kwamba hata darasani. Kuna wengine ambao kuna masomo ya kodi. Yaani kama wewe uko kwenye tax club na kisha somo la swali la kodi likakuona, utakuwa umeniangusha sana siku ya leo. Kwa hiyo naamini kwamba wewe kuwepo katika tax club pia ni kujenga ufahamu wa masuala mbalimbali ya kodi. Kwa hiyo tunahakikisha wenzetu hawa wamefanya mambo mengi, hawa ambao wameondoka, na ninyi mhakikishe kwamba CBETA inaendelea kung'aa, CBETA inaendelea kuwa hai. Imani yangu kwenu ni kubwa sana. Naamini mtaendelea vizuri kwa yale yote ambayo yamefanya na watangulizi wenu, na kuongeza maradufu zaidi katika kuongeza ubunifu na masuala mengine.
Tupige makofi mengi kwao tafadhali. Asante.